Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ametuamsha tena mapema asubuhi hii, tumepata neema mvua. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tuwe ni wenye kufaulu hapa duniani na kesho akhira kupitia dua hizi ambazo tunazifundisha. Insha Allah leo nitakusomesha dua hii. Dua hii utakapokuwa unaisoma mara kwa mara, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuingiza peponi siku ya Kiyama. Dua hii unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie uwe ni katika watu wema, na unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie uwe ni katika watu wa peponi. Sasa utakapokuwa unasoma dua hii mara kwa mara, maana yake unambembeleza Allah subhanahu wa ta'ala ili akujalie uwe miongoni mwa watu wa peponi. Kwa dua hii ihifadhi kichwani kwako, wahifadhishe watoto wako, muhifadhishe mkeo, muhifadhishe mumeo, mwambie awe anaisoma dua hii mara kwa mara, kwa sababu unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie wewe uwe ni katika watu wa peponi. Kwa inshallah, soma dua hii wakati wowote ili Allah kujalie hivyo. Dua inasema hivi: Allahumma hdini fihi li'amali al-abrar wajannibni fihi murafaqata al-ashrar wa adkhilni fihi birahmatika dar al-qarar biilahiyatika ya ilaha al-alamin. Narudia tena, Allahumma hdini fihi li'amali al-abrar wajannibni fihi murafaqata al-ashrar wa adkhilni fihi birahmatika dar al-qarar biilahiyatika ya ilaha alalamin. Inshallah dua hii nenda kaisome wakati wowote, Mwenyezi Mungu atakujalia utakuwa ni katika watu wa peponi. Tuombe Allah tujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa watu wa peponi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.